Wakati huu mwanafamilia wa Sama Online TV, jina langu naitwa JR Junior, karibu kwenye Touchline, sehemu bora ambapo tunakuwa tunaongea yale masuala ya kimichezo, na nikikusogezea habari ambazo niko nazo leo hii kwenye Touchline ni kwamba kocha mkuu wa Singida Big Stars Hans Pluijm amekanusha taarifa ya kuwa kwenye mpango wa kumsajili kiungo wa Simba Sports Club Jonas Mkude mwishoni mwa msimu huu. Mkude ametajwa kuwa kwenye mpango wa kocha huyo kufuatia mkataba wake na Simba kutarajia kufikia kikomo hapa na maisha mwishoni mwa msimu huu, huku akishindwa kuingia katika kikosi cha kwanza cha kocha Robertinho. Kocha Hans ambaye amewahi kuvinoa vikosi vya Young Africans na Azam FC kwa nyakati tofauti amesema hana mpango wa kumsajili kiungo huyo wa Tanzania kwa sababu ana wachezaji wengi katika kikosi cha Singida Big Stars ambao wanatosha kupambana na kumpa matokeo. Amesema anatambua uwezo wa Mkude na anauthamini sana, lakini pia anawaamini sana wachezaji wa Singida Big Stars wanaocheza katika nafasi ya kiungo, kwa hiyo ni ngumu kwake kufanya maamuzi ya kumsajili. Kuna wachezaji wengi Singida Big Stars kwenye eneo lake, kwa hiyo ni ngumu sana kusema nitamchukua. Na waheshimu wachezaji waliopo kikosi cha Singida Big Stars, lakini namheshimu Mkude pia. Mkude anahitaji muda wa kucheza, iwe ndani ama nje ya nchi, kwake itakuwa sawa. Pale Simba kwa sasa ni ngumu kucheza, kwani kuna wachezaji wanaofanya vizuri katika nafasi yake, amesema Pluijm. Eneo la kiungo la Singida Big Stars yupo Kelvin Nashon na Yusuf Kagoma ambao wote wamesajiliwa kwenye dirisha dogo wakitokea kwenye timu ya Geita Gold. Wakati kocha Hans akikanusha mpango huo wa kumsajili Mkude, kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho alikata mzizi wa fitina kwamba kuweka bayana hana shida na kiungo Jonas Mkude. Tofauti ni uzushi ambao upo mtandaoni kwamba wawili hao picha hazihivi. Wapo wachezaji wengi ambao hawajacheza mechi hivi karibuni, sio Mkude tu, na anatambua kuwa Mkude ni mchezaji mzuri na pendwa na amekuwa katika kiwango bora ndani ya Simba kwa muda mrefu. Sina tatizo naye hata kidogo, lakini kinachotokea ni aina ya mechi tulizokuwa nazo hivi karibuni na namna tulitaka kuzicheza, ndiyo maana haujamuona katika orodha, alisema Robertinho, na kuongeza kuwa kama nilivyosema mwanzo, Mkude yupo hapa na umemwona na amekuwa akifanya mazoezi na timu. Kinachotokea ni muda kuwa mfinyu wa kuandaa timu na tayari katika eneo lake kuna watu wamecheza kwa ubora, na kwa bahati mbaya zaidi hauwezi kuwatumia wote kwenye mchezo mmoja. Hizo ndo ripoti ambazo niko nazo leo kwenye Touchline. Mimi naitwa JR Junior, endelea kufuatilia Sama Online TV kwa habari zote za kimichezo, na pia usiache kupita katika YouTube channel yetu ukalike, ukasubscribe, ukashare ili uwe wa kwanza kupata habari zote. Lakini kuna kialama cha kengele hapo juu, ukikibonyeza tu kile unakuwa wa kwanza kupata habari zote na notification zote kutoka hapa Sama Online TV. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.